Asubuhi hii ya leo ni kusalimu katika jina la Yesu, wewe ambaye unasikiliza Divine FM 93.3 kwa wakati huu, ikiwa ni kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu. Yapo mengi ambayo unajifunza kupitia kipindi hiki kinachokujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, ni kuanzia asubuhi saa 1 hadi saa 4. Masomo tofauti yanafundishwa na mtu wa Mungu kwa lengo la kukupa maarifa wewe ili uweze kupiga hatua kimwili na kiroho katika maisha yako ya hapa duniani. Leo utakwenda kupata ufahamu kuhusu somo linalosema akili za Mungu hazichunguziki. Leo utakwenda kujifunza kuhusu somo linalosema akili za Mungu hazichunguziki. Utapata nafasi ya kwako kuweza kushiriki na sisi hapa studio kwa kututumia ujumbe wako mfupi ambao utautuma kupitia 0767 862775, 0688 105435. Utatumia namba hizo kwa ajili ya kutuma ujumbe ukilenga kile ambacho utakuwa umejifunza au utakuwa umefundishwa. Lakini pia kumbuka, unaweza ukafuatilia masomo yetu kupitia YouTube ambapo tunapatikana kupitia Divine TV Online. Ukitutafuta kwa kutumia jina hilo, basi utatupata na utakuwa unafuatilia vipindi, utaviona na pia utasikia. Lakini pia unaweza ukafuatilia vipindi vyetu au ukafuatilia ibada ambazo zinakuwa zinafanyika kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho. Mungu anatenda kwa kasi ya ajabu na anatenda sawasawa na mapenzi yake. Mimi naitwa Tekla Elias. Hapa studio nipo na mtu wa Mungu Askofu JOVIN MWEMEZI ambaye atakwenda kukufundisha somo linalosema akili za Mungu hazichunguziki. Nikukaribishe uwe karibu nasi, lakini pia kama una nafasi mfahamishe na jirani au ongeza sauti ya redio ili naye pia somo hili liweze kumfikia. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom.
Karibu.
Asante. Kwanza ninamshukuru Mungu Baba yetu ambaye ameweza kutustahilisha, kutupa neema na kibali cha kuishi tena. Ametupa nafasi nyingine kwa ajili ya kutangaza habari njema kwa mataifa yote na pia kutangaza wema wake na fadhili zake juu ya mataifa kwamba Bwana ni mwema siku zote. Bwana yu mwema. Anatupenda upeo, ndio maana akatukirimia jina linalopita majina yote, na jina hilo ni jina la Yesu. Na tumekuwa tukijifunza mambo mengi yanayohusu ufalme wa Mungu, na tukiangalia pia mambo mbalimbali ambayo Mungu anayafanya, akituongoza, akituelekeza, akitawala bila yeye kuonekana. Ndio maana akili za Mungu hazichunguziki. Basi twende tukamshukuru yeye kwa ajili ya wema wake na uaminifu wake siku zote za maisha yetu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, upokee sifa na utukufu na heshima na adhama, kwa kuwa wewe ni Mungu unayestahili kuheshimiwa, kuinuliwa, kutukuzwa, kuenziwa, kuadhimishwa na kuabudiwa. Mungu wetu, wewe unayeishi mahali pa juu palipoinuka patakatifu patakatifu, usiyekaribiwa na uovu, wewe ni mwema siku zote kwa wale wanaokutafuta. Tena wewe ni Mungu wa rehema, tena wewe ni Mungu wa huruma, na huruma zako hazikomi na rehema zako ni mpya kila siku asubuhi na mchana. Wema wako umepitiliza kuliko jinsi wanadamu wanavyokutegemea au wanavyokujua au wanavyokutumaini, lakini wewe unafanya mapenzi yako kwa ajili ya wote wenye mwili wanaolicha jina lako. Unawaponya, unawaokoa na majaribu, unawaokoa na mitego, unawaokoa na kila mnyama mkali na kila mashambulizi na roho zote za kuzimu ambazo zinawashambulia. Bado wewe Mungu unatuma malaika wanatulinda. Si kwa sababu sisi ni wema, ni wazuri kuliko wengine waliotangulia, lakini ni kwa sababu ya upendo wako. Maana yake unaitwa Mungu uliye upendo, na wewe una upendo wa agape kwa ajili yetu. Ndio maana umetukirimia jina linalopita majina yote, ukatupa nafasi nyingine ya kuendelea kuishi, kukutumikia. Na asubuhi ya leo Najiweka wakfu mikononi mwako, ninakiweka kipindi hiki mbele zako, na ninahitaji nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu akakiongoze, akamuongoze na mtangazaji wa zamu na mshuti anayepiga video. Bwana ukamwezeshe, ukamtie nguvu katika kazi yake na majukumu haya, na mtangazaji na msikilizaji popote pale alipo. Bwana, ninamweka mikononi mwako nikiomba ulinzi wako, asiwe na mambo mengine ya kumuingizia mawazo mabaya na atakuweza kuacha kusikiliza kipindi hiki. Roho zozote za usumbufu na roho za uharibifu juu yake zikapate kukoma katika jina la Yesu, amen. Kwanza niseme jana tulikuwa na nguvu ya neno la Mungu lililo na uhai la kuweza kung'oa vizingiti. Nimetaja mambo mengi na leo ninaendelea kidogo ili tuweze kuona kwa nini neno la Mungu li hai tena lina nguvu na lina ukali kupita upanga wa wote. Nataka tuanze hivi. Somo linasema akili za Mungu hazichunguziki. Kwa nini hazichunguziki? Ninataka nianzie kwenye dhana ya ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu, ndipo uweze kujua kwa nini akili za Mungu hazichunguziki. Kwanza, ufalme ni tofauti na kiongozi au mtawala wa kidunia. Duniani hapa kuna mambo mbalimbali ambayo watu wanayatumia katika kutawala au kuongoza. Kwanza, mfalme hachaguliwi. Mfalme ana nchi na ana watu anaowatawala au anaowaongoza. Dhana ya ufalme haifananishwi na dhana ya demokrasia. Mataifa mengi yana dhana ya demokrasia katika kuongoza, kutawala na mfumo wa watu kujiamulia. Ufalme wa mbinguni sio sawasawa na ufalme wa dunia au wa kidunia. Ndio maana akili za Mungu hazichunguziki. Ufalme wa mbinguni ni theokrasia. Maamuzi yote yanatendeka kule mbinguni na walio chini ya huo utawala wanaendelea kutii huo utawala na mamlaka hiyo, kwa sababu wenyewe huo ufalme ndio uliotoa mamlaka ya viumbe vyote vinavyoishi na vinavyoonekana na visivyoonekana. Ufalme huo ndio unaoshughulika na uhai na maisha ya viumbe hao. Ufalme huo, kama nilivyoeleza mwanzo, kwamba hauchaguliwi. Ufalme wa Mungu hauna demokrasia. Ufalme wa Mungu hauna kabineti, hauna baraza la mawaziri, hauna serikali kama serikali zetu za kiraia. Ufalme wa Mungu haupingwi na wala hauna mpinzani. Ndio maana akili za Mungu hazichunguziki. Nataka nikwambie mwana wa Mungu uweze kujua kwamba Mungu wetu ni Mungu wa ajabu na jina lake ni la ajabu. Sisi tunamuita Mungu, lakini ana jina moja linaitwa Yawe, na jina hilo lina herufi tano. Hizo herufi tano Y, A, W, E, H. Maana yake ni Mungu wa Israel, au anaitwa Jehova, Mungu mwenye nguvu zote, asiyelinganishwa katika uweza, wala asiyelinganishwa katika uwezo, wala asiyelinganishwa katika nguvu. Mungu ana akili nyingi ambazo mwanadamu hawezi kuzichunguza. Tuende kwenye kitabu cha Mathayo tuone dhana ya ufalme Yesu anaitafsirije, ili tuweze kujua akili za Mungu zilivyo na wewe mwenyewe jinsi ambavyo unaweza kutoka kwenye matatizo ulionayo, misiba ulionayo, majukumu ambayo yamekushinda, wajibu ambao umekushinda kutekeleza au kutimiza, maono ulionayo yanatawaliwa na mfumo wa ufalme au wa kifalme. Basi twende tukasome Injili ya Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa 36 hadi 50.
Mathayo Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 36, neno linasema, kisha Yesu akawaaga makutano, akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Mstari wa 37, akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Mstari wa 39, yule adui aliyepanda ni Ibilisi, mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi. Mstari wa 42, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Mstari wa 44, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyonavyo vyote, akalinunua shamba lile. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyonavyo vyote, akainunua. Mstari wa 47. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na jua lililotupwa baharini, likakusanya samaki na samaki wa kila namna. Hata lilipojaa, walilivuta pwani, wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio wabaya wakawatupa. Mstari wa 49, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatoka, watawatenga waovu mbali na wenye haki. Mstari wa 50, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kulia na kusaga meno.
Tunaona Bwana Yesu anaeleza mifano mbalimbali juu ya dhana ya ufalme, na anaeleza juu ya kupanda ufalme wa Mungu kwenye maisha ya watu, na analinganisha konde, mbegu na yule apandaye ambaye ni mwana wa Adamu aliyekuja katika mwili. Na kwa nini ufalme wa Mungu? Watu wengi wanalalamika juu ya matatizo walionayo, wanalalamika juu ya hali yao walionayo, wanalalamika juu ya maisha magumu walionayo, na wanasema Mungu amewaacha. Kwa nini watu wanalalamika? Kwa sababu hawajajua mtawala wao anao uweza mkubwa sana wa kuweza kuwapa mahitaji yao na kujishughulisha na mambo yao, hata yaliyo madogo, hata yaliyo makubwa, na kuweza kuwaonyesha mlango wa kutokea juu ya majaribu wanayokutana nayo. Kwa hiyo ufalme huu unajishughulisha na mambo mbalimbali kwenye maisha yako, hata kama wewe unasongwa na dunia, hata kama wewe unasongwa na mambo mbalimbali. Na ndio maana Yesu anafananisha magugu ya wana waliozaliwa na yule muovu, na wana wa ufalme wanafananishwa na mbegu njema, wale ambao wanaota na kustawi na kuzaa matunda, na ndivyo yalivyo magugu kwenye maisha yako. Kwa hivyo tunapoitafsiri dhana ya ufalme kwenye maisha yako na kupanda ufalme wa Mungu kwenye moyo wako, ndipo matatizo ulio nayo na mambo mbalimbali ambayo yanakukabili au unajaribu kukabiliana nayo ili yaweze kukuondokea au kukuachia, basi inakuwa ni vema Kujua dhana ya ufalme inashughulikaje na mambo yako, ndio maana akili za Mungu hazichunguziki. Kama serikali za kidunia zinajishughulisha kuwajengea wanadamu au watu wao mahospitali, mashule, barabara ili waweze kutembea kwenda wanakotaka kwa salama na amani, na kuwepo na vyombo vya dola kuwalinda watu, na kuwepo na jeshi la wananchi kulinda mipaka kadha wa kadha. Kama serikali zinaweza zikawa na muundo wa kuhakikisha jamii yao, raia zao wanaweza wakakaa katika hali ya utangamano, ustawi, mafanikio, maendeleo. Vivyo hivyo ufalme wa Mungu unajishughulisha na mambo yako. Na tukisoma kitabu cha Petro pale, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 6, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Ishia hapo. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili upate kuwakweza kwa wakati wake. Kwa hiyo sisi tunachokihitaji kukifanya au kinachotakiwa kufanyika kwenye maisha yetu ni kunyenyekea chini ya huyu mfalme ambaye yeye ana serikali yake, ana nchi yake, na serikali yake inaanzia mbinguni, na mbinguni ndiko nchi ambayo Mungu anayoishi au anayokaa, na duniani ndiko alikoweka wana wa ufalme ili aweze kuwatawala na kuwaongoza, akawapa nchi. Na majukumu yote ya ufalme wa Mungu unajishughulisha na mambo yako yote ambayo wewe ulionayo. Usione watu wanazozana kwa habari ya utawala, maisha, uongozi, wanapambana katika kupata chakula, kupata mahitaji mbalimbali, lakini utawala wa Mungu unatuambia tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili upate kutukweza kwa wakati wake. Tunaponyenyekea kwenye ufalme, na ukiangalia hata tawala za dunia, mtu yeyote ambaye ni mnyenyekevu na mtiifu kwa serikali yake huweza kupata marupurupu na maslahi kwa ajili ya unyenyekevu wake na utii wake kwenye huo ufalme. Na sisi pia tukinyenyekea kwa huo ufalme wa mbinguni, basi utatupa mahitaji yetu ya kila siku. Na tunaona Mtume Petro anahimiza au anashauri kwamba tukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, unatukweza, unatuinua kwa wakati wake. Na huku tukimtwika yeye fadhaa zetu zote tulizonazo. Pengine umeamka asubuhi unazo fadhaa au unao mfadhaiko kwa ajili ya maisha ambayo yanakutatiza. Unatatizika asubuhi, mchana na jioni kwa ajili ya maneno uliyoyasikia, watu wanakubeza kwa ajili ya hali ulionayo, watu wanakusema kwa sababu ya umaskini ulionao au uhitaji ulionao. Lakini nataka nikwambie, ufalme wa Mungu unahitaji wewe unyenyekee huo ufalme chini ya mkono wake wa Mungu ulio hodari, ukukweze, ukuinue na umtwike yeye fadhaa zako zote ulizonazo. Pengine ni masuala ya maisha, mahusiano, pengine masuala ya kikazi, pengine masuala ya kiuchumi, pengine masuala ya ndoa, pengine masuala ya uzao na kadhalika na kadhalika. Pengine unahitaji uongozi. Lakini hebu twende tukaone Yesu anasemaje juu ya ufalme wa Mungu kama alivyokuwa akiutafsiri. Mtangazaji hapa ameweza kusoma vipengele kadha wa kadha, lakini nataka turudie hapo kidogo niweze kukuonyesha dhana ya ufalme inavyotulinganisha sisi tunaokaa chini ya huu ufalme, unavyotutafsiri na unavyoweza kutuona. Tunaona hapa kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 36. Tunamuona Yesu akiwaaga wanafunzi wake akiingia nyumbani kwake alipokuwa akiishi. Wanafunzi wakamwendea wakamwambia awafafanulie juu ya mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu ni mwana wa Adamu. Sasa angalia sasa Yesu alivyokuwa akiwachanganya. Anasema azipandaye zile mbegu ni mwana wa Adamu. Sasa tafsiri ya mwana wa Adamu maana yake nini?
Ni Mungu aliyevaa mwili, aliyekuwa akifanana na wanadamu katika mwili, katika maumbile ya kimwili. Ndio maana aliitwa mwana wa Adamu, aliyevaa nyama au aliyevaa mwili. Na watu walikuwa wanashangaa, hasa wanafunzi wake, kwa mifano aliyokuwa akiitoa na ile tafsiri ya jinsi ambavyo anautafsiri ufalme wa Mungu. Anasema ufalme wa Mungu unafanana na konde. Konde ni shamba au ardhi inayopandwa zile mbegu. Na tunamuona Yesu akielezea kupanda ni nini na anapanda nini. Anasema hivi, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, na lile konde ni ulimwengu ambao mwanadamu anaishi au viumbe hai wanaishi. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme. Umeona? Sasa kwa hiyo wana wa ufalme ni sawasawa na mbegu zilizopandwa katika ardhi au katika nchi ambao ni ulimwengu. Na tunaona na yale magugu ni wana wa yule muovu. Watu wote ambao wanakataa habari njema tuliyoihubiri au ujumbe wa wokovu tuliohubiri ni sawasawa na magugu au mbegu zilizopandwa na yule muovu. Matatizo yoyote ambayo yanakukuta kwenye maisha yako, magonjwa, misiba na vilio na ajali na mikosi, ni magugu yanayopandwa na yule adui kwenye maisha yako. Wana wa ufalme ni mbegu njema zilizopandwa ulimwenguni ili ziweze kuota na kustawi na ziweze kuzaa matunda kwa ajili ya huo ufalme. Na ujumbe ambao Yesu aliuleta duniani, hakuleta habari ya miujiza, hakuleta habari ya uponyaji, hakuleta habari ya kufufua wafu. Yeye alileta habari za ufalme wa mbinguni. Tukirudi kwenye Injili ya Mathayo sura ya 6, tutaona Yesu wanafunzi wake wanamuhoji, wanamwambia tufundishe kusali kama Yohana Mbatizaji alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Na akawaambia salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Unaona mambo haya? Mwana wa Mungu, nataka ujue dhana ya ufalme inavyoweza kushughulika na mambo yako. Na ukiendelea mbele utaona tukishauleta ufalme wa Mungu unaleta na riziki zetu za kila siku. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, yaani mkate wa kila siku. Tunaona jinsi ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni unavyojishughulisha na mambo yetu. Pengine wewe umehangaika sana, umejitaabisha sana, umetatisika ukakosa namna ya kutatua matatizo ulionayo, yamejirundika, yamekuwa mlima. Na Yesu alishawahi kufundisha akasema, ukiwa na imani kiasi cha chembe ya haradali utauambia mlima huu ng'oka. Kwa hivyo dhana ya ufalme inakupa mamlaka juu ya matatizo ulionayo kwa imani, unapokuwa na imani. Na hapa ninataka nizungumze dhana ya ufalme, kwa nini akili za Mungu hazichunguziki na kwa nini Mungu anashughulika na mambo yako ya kila siku. Na watu wengi wanajitahidi kupambana na maisha, kuhangaika na mambo mbalimbali, lakini hawajajua ni wapi ambako wanaweza kupata suluhisho la majawabu ya matatizo walionayo au mahitaji walionayo. Tumeona hapa Yesu anawaambia wanafunzi wake wasali, wamuite baba yao wa mbinguni. Hajasema Mwenyezi Mungu, hajasema sijui nani, hajasema nani, akasema baba yetu. Lazima tumuite kama baba ambaye ni mfalme anayejishughulisha kwa mambo yetu. Na kama mfalme, yeye anajua wote ni watoto. Hana mtoto wala mtu mzima, hana mzee. Yeye ni Mungu mwingi wa siku ambaye hawezi kulinganishwa katika umri wala rika wala umbile wala kitu chochote. Kwa hiyo tunahitaji kumpa heshima na utukufu kwa sababu yeye ni mfalme na haonekani kwa macho, lakini anatuongoza na kututawala katika nguvu za uweza wake. Na ndio maana akawaambia wanafunzi wake wamuite baba yao aliye mbinguni na ufalme wake uje. Tunataka ufalme wa Mungu uje kwenye mioyo ya watu. Na ufalme wa Mungu ulipandwa ndani ya mioyo ya watu kama mbegu njema kwenye maisha ya watu hapa ulimwenguni, kama konde lililopandwa na mwana wa Adamu. Tukirudi pale kwenye na kurudisha pale Ni uone dhana ya ufalme jinsi ilivyo, alafu baadaye nitakuelezea vizuri kwa nini akili za Mungu hazichunguziki. Anasema mstari wa 40, basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Hakuna mtu anayejua mwisho wa dunia ni lini. Hakuna mtu anayejua mwisho wa dunia utatokea lini. Hata mwana wa Adamu Yesu alipokuwa duniani, walipojaribu kumuuliza tueleze juu ya mambo haya, ufalme wa Mungu ndio umefika, akasema ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia tayari, kwa sababu mnaziona ishara na mnamuona mwana wa Adamu na mnamuona Mungu ambaye amefunuliwa kupitia yeye Yesu aliyemfunua Mungu wa kweli. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu anaendelea kueleza dhana ya ufalme jinsi itakavyokuwa. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'ara au watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Ufalme uko wapi? Ndio maana ukirudi pale kwenye Injili ya Mathayo sura ya 6 unaona Yesu anawaambia tuite ufalme wa mbinguni uje duniani kama vile ilivyo mbinguni, na ndivyo akili za Mungu zisizochunguzika. Ukiendelea mbele utaona tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika. Kuna somo linaitwa hazina iliyofichika. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ni hazina iliyositirika, isiyoonekana, imejificha au iliyofichika. Kwa nini imefichika? Imesitirika katika shamba, katika konde, iko duniani. Ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia wana wa Mungu, uko hapa duniani, umesitirika kwa wale wasioutaka, kwa wale wasioutafuta. Na anaendelea anasema, ambayo mtu aliona lile shamba, maanake alifananisha na ufalme wa Mungu uliositirika shambani, na mtu mmoja aliweza kugundua kwamba ndani ya shamba kuna ufalme au kuna mali, akalinganisha ufalme wa Mungu kama hazina iliyositirika au iliyofichika. Haleluya! Na kwa furaha yake akaenda akauza vyote alivyo navyo, akaenda akalinunua lile shamba lililokuwa na mali za thamani ambazo watu wengine hawakuweza kuona. Kwa hiyo tunaona unahitajika uwe na macho ya rohoni ya kuweza kubaini au kugundua wapi ufalme wa Mungu uliko na uko wapi na unakamatwaje au unashikikaje au unaingiwaje. Na tena mstari wa 45, tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, aligharimika. Kwa hivyo akaenda akauza vitu alivyo navyo, akaenda akainunua au akalinunua shamba lililokuwa limewekwa ile lulu. Naye alipoiona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza vile alivyo navyo. Ufalme wa Mungu una thamani kuliko vile ambavyo tunavyovitafuta au tulivyo navyo. Na tena ufalme wa mbinguni umefanana na juya lililotupwa baharini, likakusanya samaki wote na konokono na takataka, wakaanza kuchambuliwa wale walio wazuri. Ndivyo ufalme wa Mungu ulivyo. Ufalme wa Mungu una dhana pana kubwa sana, au una mapana marefu ambayo sio rahisi kuyaelezea. Na hata Yesu akatoa mifano juu ya mbegu njema ambayo ni wana wa ufalme waliopandwa katika konde. Wewe umepandwa wapi? Je, ni mbegu mbaya zilizopandwa na yule mwovu? Na ndio maana unaishi katika mateso, hutaki kuingia kwenye ufalme wa mbinguni ili uweze kushughulikia mahitaji yako. Twende kwenye kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 27 hadi 31, tuone jinsi ambavyo hata Israeli waliweza kumuuliza Mungu na kuweza kulalama au kulalamikia matatizo waliokuwa nayo, na wanamwambia mbona e Bwana umetuacha?
Isaya sura ya 40 mstari wa 27, neno linasema, mbona unasema e Yakobo, mbona unanena e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yangu imempita Mungu, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiiangalie. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Mstari wa 29, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Haleluya. Tunaona Yakobo au Israeli ananena, anasema, e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana asiione, na hukumu yake imempita Mungu wake asiangalie. Je, wewe hukujua wala hukusikia? Yeye Mungu ni wa milele. Mungu hana mwanzo wala hana mwisho, yeye ni Alfa na Omega. Na ukitaka kumchunguza Mungu utajikwaa na pengine ukapoteza hata maisha yako. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, yeye ndiye muumba misho ya dunia yote. Yeye hazimii wala hachoki, na akili zake hazijawahi kuchunguzika. Na usijaribu hata siku moja ukadhani Mungu amelala usingizi. Huwa halali na wala hanyamazi, huwa anajishughulisha sana na maisha yetu. Na tunaona ya kwamba yeye kwa kuwa akili zake hazichunguziki, anawapa nguvu wale wazimiao. Kama wewe umezimia, umekatishwa tamaa, umechoka, umevunjika moyo kwa sababu ya hali na magumu unayoyapitia, huyu Mungu atakupa uwezo. Anasema hivi, waongezea nguvu wale wasiokuwa na uwezo. Yawezekana uwezo wako wa kiuchumi umepungua, yawezekana uwezo wako wa kiafya umedorora, umekuwa mdhaifu, afya yako imekuwa na matatizo, na umejaribu kutumia madawa, umejaribu kutumia tiba mbadala, umeenda huko na kule. Yeye yuko kwa ajili ya kukupa nguvu. Anasema uwapa nguvu wazimiao. Pengine umezimia au unakaribia kuzimia au kuzimika. Unajaribu kupambana na mwemezi ili uweze kumpita, ili uweze kuwa famous zaidi kuliko yeye au maarufu kuliko yeye. Nataka nikuambie mwana wa Mungu, wewe utafute ufalme wa Mungu, utashughulika na mambo yako, usishughulike na mambo ya watu. Usipambane na watu, usipambane na shughuli za biashara za watu au kazi za watu. Fanya maono yako, pambana na maono yako, pambana na malengo yako, utafanikiwa. Tunamuona Mungu hapa anasema huwapa nguvu wazimiao, umuongezea yule asiyekuwa na uwezo nguvu, yuko tayari kukutia nguvu mpya. Na mwaka unaokuja wa 21 ni mwaka wa kutiwa nguvu. Tutakapotiwa nguvu tutaanza kuruka juu. Anasema hata vijana watazimia na kuchoka, hata wanaume vijana wataanguka, bali wamungojeao Bwana watavikwa nguvu mpya, watapata nguvu mpya. Uko tayari kupata nguvu mpya? Uko tayari kuvikwa nguvu mpya baada ya kuupata ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, kwenye moyo wako? Kubali ufalme wa Mungu uingie. Kubali maisha yako yatawaliwe na ufalme. Usijitawale wewe, usijiongoze wewe, wala usitegemee akili zako. Ni kweli Mungu ametupa akili. Zile akili ni kwa ajili ya kututafsiria vitu tunavyoviona au vile ambavyo tunatakiwa kupishana navyo au kuvitenda au kuvifanya au kujihudumia. Ndiyo kazi ya akili, kukuambia huyu ni mtu anaitwa Henry, huyu ni Tekla, huyu ni fulani, huyu ni kani, huyu ni kompyuta, hii ni mic. Ndiyo kazi ya akili, lakini hatutaki kuzitegemea akili. Tunahitaji kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu ili tusije tukatembea kwenye laana. Yesu anataka tuuite ufalme wa Mungu uje kwenye maisha yetu. Wewe uko tayari kuruhusu ufalme wa Mungu kutawale au kuongoze? Na anasema vijana wataanguka na kuchoka, Wanaume vijana wataanguka na kuchoka, lakini wamngojeao Bwana watapewa nguvu mpya. Hiyo ni dhana ya ufalme. Na tunaona Bwana akishawapa nguvu mpya, wanaanza kupanda juu kwa mbawa kama tai. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, zimesalia siku chache ili tuingie kwenye mwaka mpya. Na tuko kwenye kipindi ambacho ni kipindi cha maandalio mbalimbali ya maisha mbalimbali. Watu wanataka watoke kwenye viwango fulani waende kwenye viwango fulani, wapandishwe vyeo, wapate madaraka, wapate uongozi. Lakini kama umezimia, umechoka, basi ingia kwenye ufalme. Na huu ufalme umestirika, hauonekani kwa macho, unahubiriwa kwa neno la Mungu, na ukiliamini neno la Mungu litakwenda kukupa nuru ya mwangaza wa Kristo ili uweze kurejeshewa furaha na amani vilivyopotea. Na tunaona anasema tukishapewa mbawa kama tai tutaruka juu, tutapiga mbio. Maanake kasi ambayo ulikuwa unakwenda nayo, unatembea nayo itaongezeka baada ya kupata ufalme wa Mungu kwa nguvu. Na anasema hutachoka, utakwenda kwa miguu wala hutazimia. Hiyo ndiyo dhana ya ufalme. Na huu ufalme wa Mungu ni akili zake zisizoweza kuchunguzika. Hebu kwanza nikuulize mwana wa Mungu, Yakobo aliweza kulalama au aliweza kulalamikia juu ya maisha yake na akaona kama Mungu amemwacha au amemsahau. Akili za Mungu mpendwa hazichunguziki. Wewe jaribu kujichunguza wewe jinsi ulivyo, maumbile yako, umbo lako, umetoka wapi, umetokana na nini, ulikuwa wapi? Watu wengi hawajui walikuwa wapi. Wanadhani labda ni baba yake aliyemzaa au mama yake aliyemzaa. Kila mwanadamu alikwisha umbwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana huwa anasema kuna mtu wa mbinguni na kuna mtu wa duniani. Huyu mtu wa mbinguni alikuwa mbinguni, lakini alikuja akaja akakaa kwenye mwili, kama mfano ambao Yesu aliweza kuupitia katika tumbo la Bikira Mariamu. Na ndio maana Yesu alipoanza kumfunua Mungu, wakaanza wakasema, huyu tunamjua, mama yake ni Mariamu na baba yake ni Yosefu. Kumbe Yesu hakuwa mwana wa Yosefu wala hakuwa mwana wa Bikira Mariamu. Alikuwa ni Mungu aliyegeuka kuwa mwili, kama wewe ambavyo ulikuwa katika Mungu na ukaja katika neno na ukazaliwa kwenye tumbo la mama yako ukawa mtu. Kwa hiyo dhana ya ufalme inakutengenezea mazingira ya wewe kuishi hapa duniani, kwa sababu tayari umekwisha kirimiwa jina lipitalo majina yote, ambaye ni Yesu, Mungu atakayewakomboa wanadamu na dhambi zao, na pia Imanueli, Mungu aliye pamoja nasi, ambaye amefanya agano na wanadamu watakaoliamini jina lake na watakaokubali mapenzi yake, na ndio hao hao ambao watakirimiwa kila watakachokuwa wanakihitaji wataweza kukipata au wataweza kukiona.